Sisi TRC kutembelewa na WENYEVITI wa CCM mikoa yote Tanzania, mikoa 32. Lakini vile tulikuwa na wajumbe wa NEC baadhi ya mikoa kutoka Zanzibar, lakini na baadhi ya mikoa kama kutoka Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Pwani. Kwa ni bahati kubwa sana, na mjue kwamba NEC, wale ni wajumbe wa NEC, ni watu wenye ilani yao. Kwa sisi wanapotutembelea inakuwa ni faraja kubwa, kwa sababu tunawapa progress ya mradi. Kwa ni kitu kizuri. Mheshimiwa Waziri vile wetu alikuwepo katika huu msafara na tumejaribu kuelezea yale ambayo mmesikia tukielezea, na kitu ambacho cha kushukuru ni kwamba wanalizika na maendeleo ya mradi ambao unaendelea mpaka sasa hivi. Kwanza mabehewa aliyokuja sio ya mtumba, sio used, ni mabehewa mapya. Sasa wanayezungumzwa ni vyema mkamuuliza kwamba vyanzo vyake ni wapi amepata. Ni mabehewa ambayo yamekuwa yakitengenezwa kwa miaka miwili, na katika manunuzi kuna sheria. Tunapokuwa tunafanya manunuzi tunaongozwa na sheria za manunuzi, ambao lazima kabla mjasema kwamba huyu hapa ndio tunaenda naye, kuna kuwepo na ulinganifu wa bei mbalimbali mpaka mnasema huyu hapa kwa bei hizi nafikiri ni bei ambazo ni nzuri na kwa maana ya mahitaji yetu inaendana. Sasa mtu anapoibuka tu anaanza kulinganisha si mabehewa yana gharama kiasi fulani, ni jambo la ajabu kidogo, lakini mtaenda kumuuliza yeye, nisingetaka niwe msemaji wake. Lakini kitu ambacho bei ya mabehewa yote yako 59, sio 14 by the way. 14 yamekuja kwa awamu ya kwanza. Mwaka kesho Mei tutapata mengine 45. Na bei aliyotoa pale nilikuwa naambiwa na mtu alinirushia si milioni si 59, hapana. Dola ni milioni 55.6 ndio bei ya mabehewa 59. Ukigawanya katika bei ya kawaida katika average, by the way average ile ni kwa katika hali ya kawaida, kwa sababu mabehewa ya business, mabehewa ya economy class, mabehewa ya first class hayawezekani kawa na bei ile ile, lakini unaweza ukatafuta average. Kwa ukitafuta average ni chini ya dola milioni 1, nafikiri ni 0.9 something. Sasa mtu anapoibuka tu akaanza kusema mabehewa haya yana bei kubwa, inabidi awaambie bei yake ni ipi na hiyo bei ameipataje. Ni lazima muulize waandishi wa habari, si ndivyo? Lakini ujue sisi ni watendaji, tusingependa sana kujibishana na wanasiasa. Wanasiasa na mambo yao kule. Lakini the best tunaweza kuzungumza sisi kama watendaji ni kutoa facts, kwa sababu ndio source. Jambo moja ambalo ni muhimu sana, nimesema kwamba ununuzi tunaongozwa na sheria. Tunapoanza tunaanza na kudesign. Design kwanza, concept kwanza, kupata ile concept ile kwamba mnataka behewa la aina gani kutokana na mahitaji yenu. Tukishatoka pale tunakuja kwenye kudesign. Kudesign kuna michoro inatengenezwa, hiyo yote lazima kuna approval zinapitiwa. Baada ya hapo unapoanza, kabla ya kuanza matengenezo, kuna wataalamu wanaenda kule. Na wataalamu sio tu wa TRC, wanatoka taasisi mbalimbali kuangalia kila sehemu wanapokuwa matengenezo yanapofikia, mpaka siku wanapokuja kusema kwamba tumemaliza, wanaenda kukagua kwa mara ya mwisho na kuweka kwenye meli. Na tunapofika hapa tena wanakagua kwamba kilichowekwa kule ndio kilichofika hapa. Na sasa hivi tunapozungumza, nafikiri Jumatatu leo wameanza, kuna baadhi ambao wameanza kufanyia testing. Kwa hiyo ni process ambayo sielewi kwa nini hao watu wanazungumza. Ni process iko complex. Yaani sio rahisi kusema kwamba unaweza ukaleta behewa ambayo ni use hapa afu ukalificha, haiwezekani, ni ngumu sana. It's almost next to impossible. Na nafikiri tulisho hapa taarifa kwamba kwa mujibu wa makubaliano tulionao ndani, kwa sababu sasa ni mtambuka hili swala. Tunaanzia kwamba tunataka tuanze lini afu tunarudi nyuma, kuna vitu hapo katikati vya kufanyia kazi. Wenzetu LATRA, lakini sisi wenyewe vile vile kuna vitu tunatakiwa kuna kumalizia kufanya fencing. Kuna sehemu zingine tutakiwa tuweke overpass, kwa sababu treni ile uwezo ukasema kwa tukakatiza kama ile ya zamani, lazima tuwekee watu njia za kupita. Kwa kuna vitu ambavyo tumejiwekea kwamba mwezi wa pili tunataka tuanze, lakini kuna vitu vya katikati hapa kufanya. Kwa maana ya kupangilia tunataka mwezi wa pili tuanze, lakini subject tukimaliza hiyo vitu vyote. Yes. Sasa nisingependa kuzungumzia nchi zingine. Ninachoweza kuzungumza, naweza kuzungumza kwa nchi yetu. Kuna vitu vingi sana, lakini kitu kimoja wapo ni kwamba ujue tulipoanza ujenzi wetu tulianza na pesa za ndani.
Hiyo ilitusaidia sana katika kunegotiate kwa sababu nakuwa na leverage. Na jambo ambalo lilifanyika zuri sana ndani ya serikali ni kwamba tulifanya study wenyewe. Yaani kwa maana kwamba mkandarasi aje kutuambia gharama, tunakuwa tumeshajua. Wanapo compete tunawaangalia, wanapo compete tupate price nzuri, lakini hawezi akajitokeza mtu akatudanganya gharama zile. Nchi nyingi mara nyingi unakuta wanakuwa studies zinafanywa na wale wanaowapa pesa, consultants anakuwa anatoa yule anayotoa pesa. Sasa kwa kwetu ni tofauti kidogo, kwamba hiyo tulipata hiyo advantage, na mojawapo ni kwamba serikali vile vile kujitoa kwamba wakati tunasubiria funding kutoka taasisi za kifedha, lakini tunaanza ujenzi kwa pesa yetu ya ndani, inatupa nguvu zaidi ya kuweza kunegotiate. Sasa ya nchi zingine nisingetaka nizungumzie kwa sababu sijui kwa nini itokee hiyo.